Sisi tunavyokaa lazima tuangalie na mazingira yenyewe tunaokaa, au wewe unasemaje?
Ah, mimi sina kuelewa mwanangu. Mimi nakuelewa sana.
Kwa hiyo vitu
Akampisha ndugu yangu, angalia hiyo bia kaipiga tarumbeta.
mzinga umeanguka.
Telimbeta, telimbeta kwani hiyo ni sherehe.
Ah, hicho kigodoro ndio maana kapiga tarumbeta.
Leo napuliza jo mimi.
Mwenyewe tuachane naye.
Umeona ndugu?
Angalia huko.
Nini?
Acha tamaa wewe.
Mzee wa Kimasai, hebu jaribu kunisikiliza.
Chunga tamaa mbaya. Oh.
Sikiliza mzee wa Kimasai.
Jo.
Kunywa pombe kupitiliza ni hatari kwa afya yako.
Ngoja nijaribu nione kama anapitisha madhara kuotaonekana.
Sikiliza kwanza.
Sema nini? Bwana siku zote mwenye kilanga ambiwi pole, uambiwa koma. Mwache endelee kunywa.
Na atakoma. Umeona ndugu yangu? Wewe lazima tufanye vitu vyenye faida.
Hayo ndio nilikuwa nakataa.
Tulikuambia wewe. Sasa wewe mbona kwa mchafu mchafu bwana wewe?
Angalia uchafu na mbona mchafu?
Chafu chafu,
Mambo gani?
Hebu
magari nakumbuka babu yangu inakufa. Babu yangu inakufa bana.
Sikiliza, tulikuambia vitu vingine vina madhara.
Jo.
Kwa hiyo unavyozidisha ndo mambo yanakukosti kama hivi, kichwa unaona kizito kama mbeba chumvi. Sasa umeona hatari yake.
si tumewambia.
We, nakumbuka marehemu babu yangu imekufa zamani.
Wewe. Ndakupiga chupa ya kichwa, umesikia?
Nipike chupi na ati chupi chupa.
Ndakupiga chupa ya kichwa. Wewe unajifahamu wewe sana. Eh? Wewe unajifahamu wewe?
Amuna. Na mateke tena.
Nakupiga mtama. We usijifanye mwewe. Nakupiga na jiko.
Mtu yule mwani. Nakufuata kule.
Unaona usinipigie kelele.
Nalia nakumbuka babu yangu ninasema napiga jiko kuja hapa.